Nebukadneza. Anaendelea anasema kwamba mimi, anasema Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Haleluya. Anasema Nebukadneza ameona atangaze habari, ishara, habari za ishara pamoja na maajabu ambayo Mwenyezi Mungu aliye juu amemtendea Nebukadneza. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uwezo kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Oh, haleluya. Mpagani inafikia mahali anaanza kumtukuza Mungu baada ya kukutana na Mungu wa kweli. Unajua Nebukadneza alikuwa anaabudu miungu mingine. Nebukadneza alikuwa anaabudu miungu mingine nje ya Mungu aliye juu sana, ambapo wewe msikilizaji unamtumikia. Anasema sasa huyu aliyekuwa anaabudu miungu mingine akaona yale mamiungu mengine hayamsaidii tena. Akaona maajabu aliyotendewa na Mwenyezi Mungu, akaona makuu aliyotendewa na Mwenyezi Mungu, akaona mambo ya kushangaza ambayo Mungu ametenda. Ndipo akasema ishara za Mungu ni kubwa kama nini, maajabu yake na uweza wake ni mkubwa kama nini, ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Msikilizaji, hivi ungeamini ya kwamba Nebukadneza yule mbishi aliyetengeneza sanamu ingefikia wakati akaanza kumtukuza Mungu wa mbinguni kama namna hii? Maana Mungu, Nebukadneza alipoona namna Mwenyezi Mungu alivyotukuka na uwezo wake, na akajionea mwenyewe namna ambavyo miungu yake anayoiabudu haimsaidii, ndipo akaitupilia mbali miungu, akamgeukia Mungu wa mbinguni. Nije kwako msikilizaji, huenda hata wewe umezindika nyumba yako, huenda hata wewe umezindika ng'ombe wako, huenda hata wewe umezindika mashamba yako, huenda hata wewe mpaka sasa ni mchawi, huenda umeenda kwa mganga wa kienyeji, amekuwa ndiyo Mungu wako, akakupatia mavitu mengine umevaa kama hirizi, mengine umemeza, mengine umeyachimbia kwenye umechimba hapo kwenye uwanja wako. Huenda kwenye biashara yako unafanya kwa kutumia madawa, umemwacha Mungu wa mbinguni, umeenda kwa waganga wa kienyeji kule Malawi, umeenda kule Msumbiji, umeenda kila mahali, ukachukua uchawi, ukawa ni mshirikina, ukazindika biashara yako, na inafikia mahali unaruka mpaka usiku na nyungu. Ningependa nikupendekezea kwamba miungu unayoitumikia sasa haitakusaidia. Kuna wakati unaweza kuona kama inakusaidia, kama ilivyokuwa tumaini kwa Nebukadneza, akadhani ya kwamba alipoenda kuipiga Israeli akadhani ni miungu iliyomsaidia, kumbe Mungu aliruhusu, akaanza kuitolea sadaka, akaitukuza miungu yake, lakini miungu ilimsaidia kwa muda mfupi. Lakini ilipofikia wakati wa mambo magumu, miungu yake ilimtelekeza. Ndipo Nebukadneza akagundua ya kwamba miungu haina uwezo kuliko Mungu wa mbinguni. Miungu aliyeitumikia na uchawi aliyokuwa nao na wachawi aliyowategemea hawakumsaidia chochote. Ndipo Nebukadneza akaamua kumgeukia Mungu. Nami natoa wito kwako msikilizaji, kama unaabudu milima, kama unaabudu mganga wa kienyeji, kama unaabudu miungu mingine, kama na wewe una mambo ya kishirikina ambayo unafikiri yatakusaidia kuliko Mungu, umeweka miungu mingine imsaidie Mungu kutenda kazi, umechelewa. Nebukadneza alitumia uchawi, akatumia elimu, akatumia wachawi, akatumia miungu yake, akafanya ibada za kila namna, lakini haikumsaidia. Sio Nebukadneza peke yake. Nakumbuka kipindi cha Yezebel, Wakati Eliya alipomwomba Mungu isinyeshe mvua, wakati wa kupatana akasema, nataka miungu wa Baali waje na mimi nitakuwepo. Wakusanyeni miungu. Walikuwepo watumishi wa miungu wa Mungu Baali takriban 450. Akasema tutoe kafara kwa Mungu, Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu wa kweli. Wale bwana wakajichanja chanja, wale bwana wakaimba, wale bwana wakagaragara, wakamwimba. Elia amekaa pembeni anasema, jamani, labda pengine Mungu wenu kalala, labda pengine Mungu wenu amelala, mwiteni kwa nguvu ili aamke. Lakini wapi? Lakini Eliya alipoomba ombi moja tu, anasema ya kwamba Mungu wa mbinguni akajibu maombi yake, akalamba ile sadaka kwa moto, na Eliya akachinja wale manabii wa miungu Baali wote, akawachinja, kwa sababu miungu haikuwasaidia. Nebukadneza alifikia mahali fulani akasema, uchawi nilionao, nguvu ya miungu ninayoitegemea, Mungu Marduk hanisaidii, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye ishara zake ni kubwa kama nini, maajabu yake na uwezo wake ni mkubwa kama nini, ufalme wake ni ufalme wa milele na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Nazungumza habari za Mungu ambaye aliwaponya waliotasa. Nazungumza habari za Mungu ambaye aliwaokoa wana wa Israeli. Nazungumza habari za Mungu ambaye aliwaponya viwete, akawaponya vipofu, akawaponya ambao ni wakoma. Mungu wa yasiyowezekana. Huyu ndiye anayehubiriwa leo na mtu aliyekuwa ni mchawi na mtu aliyetumikia miungu mingine, leo anamhubiri Mwenyezi Mungu. Nina imani kubwa ya kwamba hata kama na wewe msikilizaji umetumikia mambo ya uchawi, umekuwa ni mshirikina kwa muda mrefu, ukatumia miungu mingine kwa muda mrefu, ukikutana na nguvu ya Mungu yawezekana kukubadilika. Hata leo Mungu anakuita wewe, hata kama umekuwa ni mlevi kiasi gani, hata kama umeabudu miungu kiasi gani, hata kama umekuwa ni mdau wa matambiko, unacheza ngoma, umekuwa ni mtu, ni kuhani, umekuwa ni chifu, umekuwa ni kuhani kwa muda mrefu, ukatumikia miungu mingine, hata kama umekuwa ni mchawi mpaka watu wamekusema, umekuwa ni mshirikina, hata jamii kakutenga. Leo Mungu anakuita ya kwamba anasema, hata kama ni mchawi, njoo mimi nitakupokea. Kama ambavyo alimbadilisha Nebukadneza mshirikina aliabudu miungu mingine akaimba sifa za Mungu aliye juu, ndivyo na wewe msikilizaji, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Nimefanya mikutano mingi, nikakutana na watu ambao kwa kweli walikuwa na nguvu za giza. Walipokutana na Bwana wakasema, mchungaji, tuchome. Tukachoma maushirikina wao yao. Hata kama sasa msikilizaji, mahali ulipo nyumbani kwako una mavitu na unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, lakini mavitu yanakuzuia, nipigie simu, sema mchungaji, njoo, naomba uje uchome mavitu yangu, nataka niwe huru, nimtumikie Mungu kama Nebukadneza alivyobadilika akamtumikia Mwenyezi Mungu. Nebukadneza anaendelea kuimba sifa za Bwana, akasema, mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba ya enzi yangu, nikaota ndoto iliyonitia hofu. Nebukadneza kumbe mpaka akabadilika akamwabudu Mungu tena. Anasema ya kwamba aliota ndoto nyingine. Kumbuka ndoto ya kwanza aliota sanamu kubwa sana. Sasa hivi anaota ndoto. Hiyo ndoto inasemaje? Kumbuka somo letu linasema ndoto ya mti wa ajabu. Ndoto ambayo aliota Nebukadneza ikampelekea hofu ilikuwa ni ndoto ya aina gani, msikilizaji? Anasema nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto. Sasa hivi ndoto aliyoiota aliikumbuka, lakini hakujua tafsiri yake. Ndoto ya kwanza Nebukadneza aliyoiota aliisahau ndoto yenyewe na tafsiri yake. Sasa hivi ndoto aliyoiota anaikumbuka, lakini hajui tafsiri yake. Ndipo wakaingia waganga, ndipo wakaingia wachawi, ndipo wakaingia Wakaldayo, ndipo wakaingia wanajimu. Nikawahadithia ile ndoto, Lakini wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Kwa mara nyingine Nebukadneza anatumia waganga wa kienyeji, wanashindwa kutatua tatizo. Kwa mara nyingine Nebukadneza anatumia wachawi, wanashindwa kutatua tatizo. Kwa mara nyingine anatumia Wakaldayo, anatumia wanajimu, wataalamu wa nyota, lakini akawahadithia hadithi ya ile ndoto yake, lakini bado hawakuweza kuitatua ile ndoto, hawakuweza kueleza tafsiri ya ile ndoto ya mfalme. Kama ambavyo msikilizaji, mara nyingi tunapokutana na magonjwa, tunapokutana na changamoto ngumu, tunapoona uchumi unafeli, badala ya kumtumikia Mungu na kumkimbilia Mungu, wengi tumekimbilia waganga wa kienyeji, wengi tumekimbilia wachawi, lakini tunaona wachawi na waganga wanashindwa kufanya kazi. Hatuna sababu tena ya kutumikia wachawi, hatuna sababu tena ya kutumikia waganga na kuamini waganga. Ninajua msikilizaji, hapo ulipo wewe ndo unajua siri yako. Kwenye nyumba yako umeweka nini? Kwenye kibuyu umeweka. Siku moja nilikuwa nimeenda mahali fulani kufanya maombi, akaletwa mtu fulani akasema ya kwamba mchungaji, mimi kwa kweli mimi ni mchawi, nina chungu, na kule kwenye chungu kuna kiti cha enzi, na kule kwenye chungu kuna ngozi, na kule kwenye chungu kuna ungo, kuna pete, kuna maheleni. Na anasema hivyo ndivyo ambavyo vinanisaidia kufanya kazi na kupepea hewani. Lakini kafikia mahali vile vitu vikashindwa kumsaidia, akaja akavileta, akasema mchungaji ombea, tukaomba na vile vitu vikatoweka. Msikilizaji, wewe unajijua. Mungu leo kwa huruma ya namna ya pekee anakuita ya kwamba huna sababu ya wewe kutegemea waganga, huna sababu ya wewe kutegemea uchawi, maana yuko Mungu mwenye uwezo anayeweza kusaidia ukashindwa kuathiriwa na kitu chochote ukawa salama. Maana Mwenyezi Mungu ana uwezo kuliko waganga. Mwenyezi Mungu halinganishwi na wachawi. Yeye ana uwezo ambao sio wa kawaida. Anatisha kama nini, ishara zake ni kubwa kama nini, maajabu yake na uwezo wake ni mkubwa kama nini. Yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye anayetawala kizazi hata kizazi, ndiye anayetakiwa kuabudiwa na kutegemewa na kila kiumbe. Hatamani watu wowote wanakuwa ni washirikina. Inashangaza hata wale ambao ni wachungaji wanakuwa ni wachawi. Maana nilipata hadithi moja ya kwamba ya mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika dini moja kama dereva. Wakati ameanza kumuongoza kiongozi wa juu, anasema wakawa wanaenda Malawi, wanaenda Malawi, wanaenda Malawi kwa waganga wa kienyeji. Ni askofu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mara wanaenda Mikumi, wanaenda Mikumi kwa waganga wa kienyeji, na ni askofu. Na alipoona madereva wenzake anamwendesha askofu, akamwambia tupeleke kwa mganga wako, maana mganga wako amekusaidia wewe uweze kumwendesha askofu. Akamwambia mimi ni mcha Mungu tu, mganga wa nini kwenye taasisi ya kidini? Akasema hey, acha ushamba wewe, hakuna mchungaji kwenye taasisi yetu ambaye ana mganga wake, hakuna dereva hapa ambaye ana mganga wake. Hiyo ni taasisi ya dini. Inashangaza sana kuona mpaka viongozi wa dini ni wachawi, wanatumia kufanya na miujiza ushirikina baada ya kutumia jina la Yesu. Inashangaza sana kuona wazee wa kanisa ni wachawi. Inashangaza sana kuona mashemasi viongozi wa kanisa ni washirikina. Inashangaza sana watu ambao wanaitwa ni Wakristo, wanaitwa ni watu wa Mungu, wanaokwenda kanisani kila siku ya ibada, nao ni washirikina. Mungu anashangaa. Lakini leo anaita wito ya kwamba wewe kama unategemea waganga, kama unategemea uchawi, acha. Mungu wako anatosha, maana ana uwezo ambao hakuna anayeweza kueleza. Kama Nebukadneza aliyetegemea waganga, aliyetegemea wachawi, aliyetegemea miungu yake, haikumsaidia. Hili ni fundisho tosha kwa wote ambao wanategemea miungu mingine, wanaotegemea matambiko, wanaotegemea mababu, wanaotegemea vichaka kwamba viwasaidie, wanaotegemea uchawi, wanaotegemea waganga wa kienyeji ya kwamba hautawasaidia. Lakini yuko Mungu anayesaidia. Ngoja tuendelee na Nebukadneza. Anasema alipowaita waganga na wachawi hawakuweza waganga wala wachawi hawakuweza kuitafsiri ile ndoto. Mstari wa 8 anasema basi hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belshaza, Kwa kufuata jina la Mungu wangu. Yaani Belshaza, Danieli, Eli manake ni Mungu. Sasa jina la Danieli kwa limeunganisha na Mungu wa aliye juu. Maana Mungu kwa Kiebrania anaitwa Eli. Ukiona Danieli, Eli ni Mungu. Lakini alipoenda Babeli akageuzwa jina akaitwa Belshaza kwa jina la Mungu aliyekuwa anaabudiwa na Nebukadneza. Anasema kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, e Belshaza mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi ya ndoto yako, njozi ya ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Ndipo Danieli, kwa sababu alimtegemea Mungu, kwa sababu alikuwa na connection, kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu akampatia ile tafsiri ya ndoto ambayo Nebukadneza amemwelekeza. Na ndoto ya Nebukadneza ilikuwa kama ifuatavyo. Anasema, njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi. Niliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake ulikuwa ni mkubwa sana. Nebukadneza wakati amelala kwenye kitanda chake, anaona katikati ya nchi, anaona kuna mti ambaye uko katikati ya nchi na urefu wake ulikuwa ni mkubwa. Huo mti ulikuwa ni mrefu sana. Anasema ule mti ukakua, ule mti ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Huo ndio mti wa ajabu aliyoota Nebukadneza. Anasema na majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani ya chakula na ndani ya chakula anasema kwamba na matunda yake mengi, na ndani yake kulikuwa na chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa chini ya matawi yake, na kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukate mti huu, yafyekee matawi, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama wa kondeni hapo chini yake, na ndege katika matawi yake watawanyeni. Mstari wa 15, walakini yule mlinzi akasema, kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na ya shaba katika majani mororo ya kondeni, likapate majani kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa kibinadamu, na apewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapita juu yake. Hiyo ndiyo ndoto ambayo Nebukadneza aliota. Anasema aliona mti mkubwa sana uko katikati ya nchi, na ulikuwa ni mrefu, urefu ulienda mbali mpaka mbinguni. Mti ukawa unakuwa, kadi unavyokuwa ukawa na nguvu. Anasema na kuonekana kwake ule mti kana kwamba ulitanda dunia nzima. Majani ya mti ule ulikuwa ni mzuri sana, matunda yake yalikuwa ni mengi sana, chakula kilikuwa ni cha kuwatosha. Wanyama wa kondeni walipata uvuli kwenye mti wake, ndege wa angani walikaa juu ya matawi yake. Lakini anasema na kila kitu chenye mwili kikapata chakula kupitia kwenye mti ule. Lakini anasema akashangaa alipoona kuna mlinzi ambaye ni mtakatifu akashuka kutoka mbinguni. Aliposhuka akapaza sauti akisema, ukateni mti, fyekeni na matawi, fukuzeni na wanyama na ndege. Lakini akasema yule mlinzi akasema, kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, msikitoe hicho kishina. Anasema pamoja na pingu zake za shaba katika majani mororo ya kondeni, hicho kisiki kikapate maji kwa umande wa mbinguni. Hicho kisiki kipate umande wa maji, kile kisiki kilichosalia baada ya kukatwa mti, na sehemu yake pamoja na wanyama katika majani yake, pamoja na asema kwamba na moyo wake hicho kisiki kilikuwa kina moyo, na huo moyo wa kisiki ubadilike, usiwe moyo wa kibinadamu. Huo moyo wa kisiki apewe, hicho kisiki kipewe moyo wa mnyama, na kitapewa moyo wa mnyama Kikilambwa na umande kwa nyakati saba hicho kisiki. Akasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua aliye juu, yani Mungu, yani walio chini ya nchi. Amesema hukumu hiyo ikaja juu ya huo mti wa maajabu ambao Nebukadneza ameuota ukakatwa. Hiyo hukumu ya kukatwa mti, anasema umekuja ili wote walio juu ya nchi wajue ya kwamba, wapate kujua ya kwamba aliye juu, yani Mungu, anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa madaraka atakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Yaani hapo Mungu anatangaza ya kwamba anataka watu wote duniani wajue ya kwamba ukiona kuna kiongozi wa serikali duniani amewekwa na Mungu. Mungu ndiye anayemweka mtu na kumtoa mtu. Hata kama mpige kura kiasi gani, kama Mungu hajamkubali hawezi akawa ni mfalme. Mungu ndiye anayetawala. Mungu ndiye, angalia hata wafalme wote wanaotokea duniani anamtoa huyu na kumwingiza huyu tangia zamani. Ratiba yote iko na Mungu. Anajua nani atatawala na baada ya huyu atatawala nani na baada ya atatawala nani. Hata hivyo ndio maana mimi kama mchungaji huwa nafikia mahali watu wanaposema sijui rais kafanya hivi, sijui rais huyu ameingia kwa namna ya ujanja ujanja, hiyo haina nafasi, aingie kwa ujanja ama sio kwa ujanja. Mungu anasema ya kwamba nataka watu wote wajue ya kwamba aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa madaraka atakaye, naye humtawaza juu yake aliye mnyonge anayemtaka. Kwa msikilizaji, yote kwa yote ujue kabisa ya kwamba anayewaweka wafalme kwenye hii dunia ni Mungu. Akitokea kafiri amemruhusu Mungu, akitokea mwema amemruhusu Mungu, kwa muda ambao ataona huyu anafaa kuwa madarakani. Anasema mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii, na wewe e Belshaza eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri hii, bali wewe waweza, maana roho wa miungu watakatifu wanakaa ndani yako. Ndipo Danieli anasema kwamba ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belshaza akashangaa kwa muda aliposikia ile ndoto tu, kusikia ile ndoto ya mti wa maajabu na namna ambavyo ule mti ulikatwa na namna ambavyo Mungu ametangaza kwamba hiyo hukumu ameileta ili wanadamu wote wajue ya kwamba yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye anayeweka wafalme. Anasema ya kwamba Danieli akashangaa kwa muda na fikra zake zikamfadhaisha sana, maana ile ndoto ilikuwa ni mbaya kwa mfalme. Mfalme akajibu akasema, ee Belshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii wapate wakuchukiao na tafsiri yake wapate adui zako, sio kwako mfalme, maana tafsiri yake ni mbaya kwenye ndoto. Ndipo Danieli akaanza kumtafsiria akasema, mfalme, ule mti uliouona uliokuwa unakuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake ulionekana kama umefunika dunia yote, ambao majani yake yalikuwa ni mazuri na matunda yake yalikuwa ni mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Akasema, ule mti ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako imefika mpaka mwisho wa dunia. Kumbe ule mti wa maajabu ulikuwa ni unabii wa Nebukadneza. Alikuwa anamzungumza Nebukadneza mwenyewe kwamba wewe Nebukadneza ndiyo mti wenye majani mazuri, ndiyo mti ambao una matunda mazuri, watu wote wakala chakula, wanyama na ndege wakajihifadhi. Ulikuwa ni wewe mfalme. 23 anasema tena, kwa kuwa mfalme ulimuona mlinzi, na huyo mlinzi alikuwa ni mtakatifu, na huyo mlinzi alitoka kutoka mbinguni, akasema, ukate mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na ya shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni. Anasema tafsiri yake ni hii, mfalme. E mfalme aliyeitoa amri hii ni amri ya aliye juu, yaani kwamba yule mlinzi uliyemuona alikuwa ni Mungu mwenyewe. Akasema kama ambavyo uliona ule mti umekatwa, anasema utafukuzwa mbali na ufalme wako. Akasema lakini uliposikia ya kwamba kisiki kimebakia, anasema ya kwamba makao ya, anasema kwamba utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye atakaye ufalme awaye yeyote. Yaani Mungu ndiye anayempa utawala. Akitaka kumpa Kikwete anampa, alitaka kumpa Magufuli akampa, alitaka kumpa Mkapa akampa, ametaka kumpa Samia amempa. Anasema kile kisiki kilichosalia mfalme ulikuwa ni wewe Nebukadneza, lakini anasema kwamba kile kisiki kitapigwa na umande wa mbinguni, ya kwamba wewe utapigwa umande wa mbinguni kwenye mboga za kondeni na utapewa moyo wa mnyama. Utaondolewa moyo, yani utaishi kama mnyama, utaanza kula majani kama mnyama kwa muda wa miaka 7 mpaka itakapofikia mahali ujue ya kwamba Mungu ndiye anayetawala. Mungu ndiye anayemiliki ufalme wa wanadamu. Mungu ndiye anayempa uraisi ama mfalme. Ni Mungu ndiye anayepatia madaraka mtu kwamba wewe tawala na wewe usitawala. Ndio maana kitabu cha Warumi kinasema zitiini mamlaka zote, maana hakuna mamlaka duniani ambayo haiwekwi na Mungu. Na Mungu anajidhihirisha na kujigamba kabisa kwamba yeye ndiye anayeweka watawala. Na Nebukadneza anasema kwamba utakatwa, ufalme wako utaondoshwa, utapelekwa kondeni, utakula majani kama ng'ombe. Na anasema mpaka utakapojua ya kwamba Mungu ndiye anayetawala Nebukadneza. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako. Baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala, utarudishiwa ufalme wako. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako. Daniel anamwambia kaache dhambi zako Nebukadneza, alafu katende haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia masikini, huenda ukapatwa kuzidishiwa siku zako za kukaa kwa raha. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza kama ambavyo Daniel ametafsiri ile ndoto. Baada ya miezi 12, baada ya mwaka mmoja, Nebukadneza alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu, akaanza kujitukuza Nebukadneza. Akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi. Yawezekanaje Mungu akaniondoa hapa akanipeleka nikala majani kama ng'ombe? Yawezekanaje? Akasema, uwe kao langu la kifalme, nitaendaje kukaa kama ng'ombe kule porini? Kwa uwezo wa nguvu zangu, sio za Mungu. Akaanza kujigamba, kiburi cha uzima kikaibuka. Maana ndoto imepita mwaka mmoja, akaanza kusahau, akaanza kujiona kwamba yeye ana uwezo, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Danieli 31 anasema hata neno lilo lilipokuwa katika kinywa chake, alipokuwa anazungumza maneno ya kujigamba na kujitukuza kwamba ufalme ule ameutengeneza mwenyewe, sio Mungu. Maana Mungu anataka Nebukadneza ajue ya kwamba kila kinachoendelea pale ni kwa sababu ya mkono wa Mungu, na ndivyo anavyofanya leo. Alipoanza kujigamba, unajua ni mbaya sana unapofikia mahali unachukua utukufu wa Mungu unajifanya. Unajua kuna marais wengine ambao imefikia mahali wakajigamba wakamtukana Mungu wakafa papo hapo. Wengine historia zao zilikuwa ni mbaya. Wengine wakasema hii ni nguvu yangu na hekima yangu na akili yangu, hakuna Mungu, walikufa. Na Nebukadneza akasema huu ufalme huu mzuri ni wa kwangu, nimetengeneza makao yangu mimi, sio Mungu. Hata neno lile 31, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, ukakatwa ule mti. Nebukadneza akakatwa, lakini kishina kikabaki. Anasema nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, yaani miaka 7, maana nyakati kiunabii ni mwaka mmoja, hata utakapojua ya kwamba aliye juu, yaani Mungu, Ndiye mmiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka, zikawa kama manyoya ya tai. Yaani Mungu Bwana akiamua kukunyosha, anakunyosha kisawasawa. Anasema nywele za Nebukadneza zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake zikawa kama kucha za ndege. Aya, ukikutana na Nebukadneza akiwa na makucha hayo unaweza ukakimbia. Hata mwisho wa hiyo siku, hiyo miaka 7, anasema mimi Nebukadneza. Unajua sura hii imeandikwa na Nebukadneza mwenyewe. Anasema mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aliye wa milele. Nebukadneza akaacha kiburi. Akaacha kiburi. Anasema nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aliye wa milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo. Yaani Mungu anafanya kama anavyotaka katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wa Mungu, wala kumuuliza unafanya nini wewe Mwenyezi Mungu. Basi wakati huo huo fahamu zangu baada ya kumtukuza Mungu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Nebukadneza alipomrudia Mwenyezi Mungu, anasema ya kwamba enzi yake ikakua zaidi alipoacha kiburi. Mungu akaikuza enzi ya Nebukadneza. Basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake ni ya kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari, yeye aweza kuadhiri. Napenda sana ujumbe wa Nebukadneza baada ya kumpokea Bwana na kumfanya kuwa Mungu wake, akatupilia mbali wachawi, akatupilia mbali masanamu, akatupilia mbali mamiungu yake, akasema mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, sitaki tena miungu mingine, maana matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni adili, na wale wanaomwendea Bwana kwa moyo wa unyenyekevu yeye anawakubali, yeye anawapokea. Nebukadneza yule mpagani, Nebukadneza mchawi, Nebukadneza aliyeabudu miungu mingine, Nebukadneza aliyetegemea waganga na wachawi, leo amempokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Na ametupatia ujumbe ya kwamba kama kuna mtu ataacha mambo ya dunia, akaacha dhambi, akaacha mauchawi, akaacha kutegemea waganga na wachawi na uchawi wake, akamtegemea Mungu, anasema akienda kwa Mungu, Mungu anampokea. Leo ni zamu yetu. Nebukadneza alipoitwa aliitika. Leo ni zamu yetu, Mungu anatuita, anasema njoo, hata kama ulikuwa ni mchawi, hata kama ulitumikia miungu mingine, hata kama ulifanya makosa, ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mtu wa kila namna, Yesu anakuambia njoo, mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako. Maana anasema kwamba yeyote anayemwendea kwa unyenyekevu, haijalishi amefanya mabaya mangapi, Mungu anampokea. Mungu haangalii historia yako msikilizaji. Mungu haangalii mapito yako msikilizaji. Anaangalia uamuzi wako wa sasa na kuelekea mbele, kwamba baada ya kusikia neno utaishi kwa namna gani. Na kuita Yesu anakuita ya kwamba jioni ya leo umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, naye atakutengeneza, atasahau madhambi yako, atakusamehe makosa yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.